Wametunyima kwenda bungeni tusisikike. Wanatunyima tusifanye mikutano ya hadhara tusisikike. Wanatunyima hata vikao vya ndani tusisikike. Hata katiba ambayo ni maisha yetu tusijadili. Haiwezekani. Kuna kadisi kengine huko Ikungi huko sijui anaitwa Jerimuro. Eti anasema kwenye wilaya yangu. Wewe una wilaya yako wewe dami. Nani ana wilaya yake? Mimi mkoa eti mkoa wangu, wilaya yangu. Huu ni ubabe unaojengwa na viongozi wa serikali kwa sababu wananchi tumewaachia sana wajinga hawa. Nisamee saa ingine natumia lugha kali ambayo singestahili kutumia, lakini ina maumivu makubwa sana. Sisi tumeumia sana kama Chadema. Tumeumizwa kwa muda mrefu, tuna uchungu mkubwa rohoni. Tunapoona watu wanacheza na maisha yetu hatuwezi kuongea lugha nyepesi zaidi, kwa sababu lugha nyepesi inaonekana haitufikishi katika malengo ambayo yataliunganisha taifa hili. Kwa hiyo nasema, ndugu waandishi wa habari, sisi kama Chadema tutaendelea kufanya makongamano. Na hapa nalitangazia taifa kwamba kongamano la Mwanza waliliahirisha, hawakulifuta. Sisi tutafanya kongamano wiki hii Mwanza. Tutafanya kongamano kubwa wiki hii la katiba Mwanza. Kama jeshi la polisi litatukamata, basi linikamate Mbowe wa kwanza na viongozi wangu waandamizi wote, hataondoka mmoja hapa. Tutafanya kongamano la katiba, ni haki yetu, na tuko tayari kwa lolote lile ambalo wataliamua kulifanya. Na hili nasema sio Mwanza tu. Tutafanya makongamano ya katiba ya kitaifa kwenye kila mkoa, kwenye kila jimbo, kwenye kila kata, hadi nchi ipate katiba mpya. Na jambo hili halina masiara. Wengine wanasema why Chadema? Kwani sio vyama vingine? Vyama vingine mimi sio msemaji wao. Kila chama kina utaratibu wake. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tunaongoza ajenda ya katiba katika nchi kwa sababu this is a political inclusiveness process. Na kwa sababu ni kitu ambacho ni jumuishi, naomba taasisi nyingine zote, taasisi za dini, mashirika yasiyo ya kiserikali, wafanyakazi wa umma, wafanyakazi binafsi, wakulima, wafugaji, wavuvi, waandishi wa habari, tuchukue hii kama wa national agenda, na hii sio agenda ya Chadema.